Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu tajiri Elon Musk na Donald Trump. So I hope wote tunafahamu kwamba kule Marekani kulikuwepo na uchaguzi wa marais na Donald Trump ndiye aliyechaguliwa kwa mara nyingine baada ya kukosa nafasi hiyo kwa miaka 4 iliyopita, ambapo alikuwa akiongoza Rais Joe Biden huko Marekani. So Donald Trump alishinda nafasi ya rais katika uchaguzi huko Marekani na amekuwa rais kwa mara nyingine tena. Sasa wakati Donald Trump alipokuwa anapambana katika kushika nafasi ya urais kwenye uchaguzi na kumwaga sera zake, kuna watu walikuwa wanamsupport na wengine walikuwa wanamcrush. Sasa kati ya watu waliokuwa wakimsupport ni mmoja kati ya matajiri duniani, Elon Musk. Elon Musk kwa mujibu ya Forbes statistics zinaonyesha kwamba yeye ndio binadamu tajiri zaidi duniani. Na katika uchaguzi Elon Musk alimsupport na alitumia mamilioni ya fedha katika uchaguzi wa Donald Trump, especially katika kampeni yake ya uchaguzi. Sasa baada ya Donald Trump kuteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa rais, moja kwa moja Donald Trump amejaribu kulipa fadhila, lakini pia ameangalia uwezo mkubwa na uelewa wa kufikiria wa Elon Musk, maana kama tunavyojua Elon Musk ni genius. Elon Musk walikuwa wafuasi wa sauti kwa Donald Trump wakati wa kampeni zake. Sasa rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza usiku wa kuamkia leo kuwateua bilionea Elon Musk na aliyekuwa mgombea kwa kupitia chama cha Republican Vivek Ramaswamy katika kuongoza idara ya ufanisi serikalini DOGE. Na hii itakuwa Donald Trump atakapoingia madarakani mnamo mwakani 2025. Na pia Trump amesema katika taarifa yake, Ramsey na Elon Musk watafungua njia katika utawala kutafuta urahisi wa serikali, kupunguza kanuni za ziada na kupunguza vile vile matumizi ya fujo. Pia Donald Trump amempatia Elon Musk madaraka ya kurekebisha mashirika ya shirikisho. Ni kwamba Donald Trump ameamua kumpa madaraka Elon Musk na ni kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport sana katika kipindi kile cha kampeni ya Donald Trump. Donald Trump amesema kazi yao itakamilika mnamo Julai 4 mwaka 2026, akiongeza kuwa serikali ndogo yenye ufanisi zaidi itakuwa zawadi ya nchi katika maadhimisho ya miaka 250 ya kutiwa saini kwa azimio la uhuru. Sasa Elon Musk ni bilionea na mfanyabiashara hodari, kwani yeye ndio kiongozi wa makampuni yafuatayo: kampuni ya Tesla, kampuni ya Twitter na kampuni ya SpaceX. Elon Musk anajulikana kwa uhodari wa kutengeneza magari ya umeme Tesla, ambapo sasa hivi kuna Tesla model za aina nyingi ametambulisha. Aina nyingine ya magari ya umeme ni Cybertruck, ambazo ni moja kati ya magari pendwa duniani kote. Tumeona actually watu wengi maarufu mpaka sasa wameshazinunua, especially kutoka Afrika. Tukiangalia upande wa Nigeria, msanii Davido, msanii wa Malay na wengine pia wengi tu. Hivyo Elon Musk kapata umaarufu katika nyanja hizo, lakini pia bila kusahau katika safari zake za anga SpaceX, kutokana na kampuni yake ya SpaceX. Elon Musk anataka aanzishe makazi katika planet nyingine ya sayari ya Mars. Yani Elon Musk kwa kweli ni genius. Anafikiria nje ya box kabisa. Actually watu wengi wameshangazwa kutokana na Donald Trump kumchagua Elon Musk, yani kumteua kuwa among the people ambao watakuwa wanafanya kazi serikalini. Kwa sababu watu wanadhani sasa Elon Musk sasa akiwa serikalini, jamani, watakuwa wanafanya kazi si ni maroboti. Maana tunajua kwenye kampuni ya Tesla kuna maroboti ambao wanafanya kazi, yani maroboti watakuwa wanafanya kazi baada ya binadamu. Kwa hiyo binadamu wengi watakuwa wanapoteza employment, watakuwa wanafanya kazi maroboti. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa hivyo. Anyways, that's all for today. For more entertainment news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.